Ndugu watazamaji wetu, kama wewe ni wa kwanza kufungua chaneli hii, tunakuomba usiache kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Karibuni katika chaneli yetu hii ya Safari ya Afya. Utakuwa na mimi mwandaji wenu naitwa Noel Lucas. Leo katika video yetu hii tumewaandalia vyakula ambavyo vinaweza vikakusaidia kuweza kuongezeka uzito wa mwili. Namba 1 ni vyakula vyenye wanga. Katika video yetu hii ya leo tutazungumzia vyakula viwili, kuna wali pia kuna viazi. Yaani ni makundi ya vyakula vya wanga, lakini vipo vyakula vinginevyo vingi tu kwenye upande wa wanga, mfano mkate, pia uji wa sembe. Hivi vyote ni vyakula vya wanga, lakini pindi ambapo unahitaji kuongeza uzito wa mwili wako unaweza ukatumia vyakula hivi. Aina nyingine ya vyakula ambavyo vinaweza vikakusaidia katika kuongeza uzito wa mwili ni vyakula vya mafuta ya afya. Katika video hii ya leo tumekuandalia vyakula vitatu ambavyo ni vya mafuta ya afya ambavyo vinaweza vikakusaidia katika kuongeza uzito wa mwili. Kuna vyakula vya nyama, pia kuna vyakula vyenye mafuta ya parachichi. Mafuta yote ambayo yanatokana na zao hili la parachichi ni wezeshi sana katika kuweza kufanya afya ya mwili wa mwanadamu kuweza kuonekana njema. Pia na mafuta yanayozalishwa na zao hili la karanga ni muhimu sana katika kuweza kufanya mwili wa mwanadamu kuwa mzito. Matumizi ya vyakula vyenye protini nyingi. Katika video hii tumekuandalia vyakula tofauti vyenye protini nyingi. Chakula cha kwanza ni mayai. Mayai yanasaidia sana. Vyakula vingine ambavyo vina protini nyingi ni nyama ya kuku ambayo inakuwa pamoja na samaki. Kwa hiyo unaweza ukachagua wewe mwenyewe utumie nyama ya kuku ama kwa wakati huo utumie samaki. Kumbuka vyote hivyo vina manufaa makubwa. Hata pia maziwa ni muhimu sana katika kuongeza uzito wa mwili.
Juisi za matunda zenye kalori nyingi ni wezeshi sana kuweza kufanya mwili wako kuweza kuongezeka uzito. Hivyo ni muhimu sana kuweza kutumia juisi za matunda kwa manufaa hayo. Pia maziwa yenye mafuta mengi ni wezeshi sana katika kuweza kufanya afya yako kama unahitaji kuongezeka uzito wako wa mwili. Pia vinywaji vyenye kutengeneza kalori nyingi kama vile milkshake ni muhimu sana kwa ajili ya afya hiyo.
Matumizi ya vyakula vya haraka. Hapa tunazungumzia fast food. Hivi ni vyakula ambavyo vinakuwa vinapikwa kwa uharaka zaidi. Mfano kuna chips, pia kuna vyakula vingine vya haraka kama keki. Hivi vitu vyote vina uwezo wa kukusaidia katika kuweza kuongeza uzito wako wa mwili. Tukiachana na vyakula hivyo, kuna vyakula vingine pia vya haraka kama biscuit. Hivi vyote ni muhimu sana katika ujenzi wako wa afya. Niseme asanteni kwa kuwa pamoja katika chaneli yetu hii ya Safari ya Afya.